Sehemu ya 10 iliyopita, kama unakumbuka vizuri, katika simulizi yetu nzuri ya Umekosea msimu wa kwanza tuliishia pale ambapo Eric pamoja na Irene kwa pamoja walikuwa wanarejea nyumbani jioni ile, na walikuwa wanazungumza hili na lile tu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Kama utashindwa kuipata simulizi hii mwendelezo wake hapa YouTube, basi unaweza kuipata kwa urahisi katika application inaitwa SMX app, ambako huko unaweza kupata mwendelezo kwa urahisi, na kama hapa iko episode ya nyuma, basi huko utapata episode za mbele kabisa zote kwenye application hiyo. Unaweza kuipakua Play Store SMX app ukaenjoy simulizi hii na nyinginezo nyingi ambazo tunazisimulia hapa Simulizi Mix. Safari yao iliendelea tu na huku alikuwa anazungumza hili na lile. Mara nyingi Irene alikuwa anaulaza mkono wake kwenye paja la mpenzi wake Eric tu. Eric, nikuulize kitu? Aliuliza vile Irene huku akiwa anachekacheka mwenyewe tu. Niulize tu malkia wangu, alijibu vile Eric kwa sauti tulivu iliyojaa utani, na huku alikuwa anamtazama Irene. Hapo Irene akatabasamu kidogo. Usinitazame sana bwana, mimi nitaona aibu kuuliza, alizungumza vile Irene kwa sauti ya kudeka hivi. Naye malkia wangu, nimetazama mbele. Niulize sasa, alizungumza vile Eric akiwa anatazama mbele. Irene akashika kidogo. Eti Eric, unadhani kwamba ni kitu gani ambacho ukifanya na mpenzi wako yeye atajisikia raha na kuamini kwamba ni mpenzi wako, na wewe utajisikia raha pia na kuamini kwamba ni mpenzi wako? Aliuliza vile Irene huku akiwa anacheka cheka hivi. Hapo sijajua nikuambieje, labda chochote kile tu, alijibu vile Eric naye akiwa anacheka cheka kidogo. Chochote kama kitu gani, sio niambie sasa, alizungumza vile Irene. Si kama vile unavyonipigaga busu. Alizungumza vile Eric na wote walicheka kidogo. Kwa hivyo Eric, unapenda sana ninavyokupigaga busu eh? Aliuliza vile Irene. Nasikia raha ndio, alijibu vile Eric kwa namna fulani iliyokuwa imewafanya wote wacheke kivivu hivi. Hapo kilipita kima kidogo, Eric alikuwa anamuona Irene akiwa anatazama tazama pembeni mwa barabara ambapo alikuwa amekaribia kabisa njia panda ya kwenda shule ya Songea wavulana. Ndipo alipofika kwenye njia panda ya kwenda shule ya msingi Mahenge, Eric akamuona Irene akiwa anachipuka upande wa pili wa barabara na kusimamisha gari pembeni kidogo ya njia ambayo hii ilikuwa na kwenda kwenye shule ya sekondari ya Songea. Mbona unasimama sasa? Aliuliza vile Eric kwa mshangao kweli kweli, lakini Irene hakujibu zaidi ya kucheka kidogo huku akiwa anafungua mkanda wa kiti chake na kumgeukia Eric ambaye alikuwa anamtazama tu. Fumba macho basi, alizungumza vile Irene huku akiwa anatabasamu na kuziba macho yake kwa kiganja cha mikono yake. Wakati ule ule Margaret alikuwa anajikongoja kuisogelea barabara ambayo mida hii magari yalikuwa machache kweli kweli, na kulikuwa nahisi kwamba makalioni na kwenye kitumbua kulikuwa kuna waka moto, ni kama kuna mtu alikuwa amemchana na kiwembe hivi. Sasa alikuwa amebakiza mita kama 100 kuifikia ile barabara. Ndipo Margaret akaliona gari lilikuwa linakuja kusimama karibu na ile barabara ambayo yeye alikuwa anapita. Akaona ule ndio utakuwa ni msaada wa pekee. Hakuwa na jinsi kabisa. Hakujiuliza kama wamiliki ama mmiliki wa gari hilo atakuwa ni mtu mwema ama ndio kama wale ambao walikuwa wamemfanyia unyama. Eric akiwa hajaelewa kabisa kitu ambacho kilimfanya Irene asimamishe mahali pale gari, akamwona akiwa ameshafungua mkanda wa kwenye kiti chake, yani seat belt. Fumba macho basi mwenzako, naona aibu, alizungumza vile Irene huku akiwa anafumba macho yake na viganja vya mikono yake yote miwili. Eric alifanya vile pia. Hapo Irene aligeuka kwenye upande wa Eric na kumshika mashavu kwa mikono yake yote miwili. Akalaza viganja vya mikono yake kwenye mashavu ya Eric kisha akajivuta usawa wa Eric, na huku yeye alikuwa anamvuta kwake kwa kusogezana nyuso zao, na huku Irene naye alikuwa anafumba macho yake tu. Mara wakagusanisha midomo yao na kisha Irene akampatia busu la mdomoni Eric na kujitoa kwa Eric. Wote walifumbua macho yao na kutazamana kwa macho ya aibu tu huku wakiwa wanatabasamuliana wenyewe. Magari yaliyokuwa yanakatiza eneo hilo yalikuwa ni machache sana mida hii ya saa 3 usiku na kufanya hii faragha yao kuwa tulivu.
Irene akamtazama Eric huku akiwa anacheka mwenyewe. Wakajikuta wakiwa wanatazamana kwa sekunde kadhaa huku akiwa anatabasamuliana tu. Na taratibu Irene alisogeza tena mdomo wake kwenye midomo ya Eric. Alikuwa amelegeza midomo yake. Safari hii hawakuambiana kabisa kwamba wafumbe macho na kisha waligusanishana midomo yao kama ambavyo alikuwa amefanya mwanzo. Na huku Eric naye alikuwa anafumba macho yake, lakini alishangaa kuona kwamba kulikuwa na tofauti na mwanzo. Maana safari Irene alikuwa amepenyeza ulimi wake kwenye midomo ya Eric. Jambo hili halikuwa ni geni kabisa kwa wote wawili, maana walishawahi kushuhudia kwenye filamu na video mbalimbali. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza kabisa walianza kunyonyana ndimi zao. Walikuwa wanabadilishana mate huku wakiwa wanajikuta wakiwa wanazungushiana mikono kwenye mabega yao, na walizidi kukumbatiana zaidi huku miili yao ilikuwa inagusana, na kila mmoja alikuwa anayahisi mapigo ya moyo ya mwenzake pamoja na pumzi ambazo hizi zilianza kuwa nzito kwa kila sekunde ilivyokuwa inazidi kusogea. Margaret alizidi kulisogelea gari alilokuwa ameliona mbele yake likiwa limesimama pembeni ya barabara, na kila ambapo alikuwa analisogelea gari hilo ndipo alipokuwa ameanza kuona lile gari likiwa linafanana kabisa na gari la binamu yake Irene. Na alipolikaribia kabisa akagundua kwamba hili gari ambalo alikuwa analiona mbele yake lilikuwa ni gari la Irene kabisa, japo hakujua kabisa alikuwa anafanya kitu gani mahali pale, lakini alikuwa na uhakika kabisa kwamba Irene atakuwa peke yake. Kwa hivyo aliona kwamba huo ndio ni msaada mzuri ambao wanaweza kumtunzia siri yake. Akaongeza juhudi za kulisogelea gari hile bila kujali maumivu ya sehemu zake nyeti, wala hakujali kabisa harufu mbaya ya haja kubwa iliyokuwa imetolewa na dudu zake na Jobu wakati wakiwa wanamwingilia nyuma na maumbile. Wakati ndani ya gari Eric pamoja na Irene wanaendelea tu kunyonyana ndimi zao, Eric akajikuta akiwa anapeleka mkono kwenye kifua cha Irene chenye maziwa magumu ambayo alikuwa amesimama vizuri. Alishika chuchu nzuri iliyokuwa imechongoka vyema ambayo japo ilikuwa ndani ya nguo, lakini aliweza kuishika na kuipekesha kidogo. Kitendo hicho kilimfanya Irene astuke kidogo kwa msisimko ambao alikuwa ameupata. Alikuwa na hema kwa nguvu na huku alikuwa anaacha mdomo wake kwenye mdomo wa Eric ambaye alikuwa ameacha pia kuishika ile chuchu. Usiache, mwenzi wanasikia utamu, alizungumza vile Irene akiwa anamshika Eric kichwani na kumvutia kwake, na huku alikuwa anaendelea kumnyonya ulimi wake tu. Eric alipeleka tena mkono wake kwenye ziwa la Irene na kuendelea kuchezea chuchu ya Irene ambayo ilikuwa ndani ya nguo tu. Ni kama Irene aliona kwamba nguo yake ilikuwa na mnyima raha, aliamua kumsaidia Eric kulichomoa ziwa kutoka kwenye gauni, wakati Irene akiwa anatoa ziwa lake ambalo halikuwa limevaliwa sidilia, kwa hivyo kuwa kazi rahisi kabisa kulitoa, na ile anatoa tu hata kabla Eric hajapeleka mkono wake. Ghafla wote wawili walisikia mlango wa gari upande wa dereva unagongwa kwa fujo kweli kweli. Irene alishtuka sana kusikia vile na kupiga kelele za uoga, na alikuwa anageuka haraka na kubonyeza loki ya mlango kusudi mtu anayegonga gari kwa fujo asiweze kufungua mlango ule. Irene akajiweka sawa kurudisha ziwa lake ndani ya gauni na kuwasha gari tayari kuondoka. Hapana, usiondoke kwanza, naonyesha kwamba huyo mtu ana shida, alizungumza pale Eric akiwa anamzuia Irene asiingize gia. Watu walitazama kwenye kioo cha mlango wa Irene, wakaona taswira ya mtu ambaye ni wazi kabisa waligundua kwamba alikuwa ni wa kike. Alikuwa anaonekana kuchoka vibaya mno na kwa alikuwa anaendelea kugonga mlango wa gari ile kwa fujo kweli kweli. Kuja kwanza ni mcheki, alizungumza vile Eric, na huku alikuwa anafungua mlango na kutaka kushuka kwenye gari ile. Lakini kwa makini sana Eric, au ni usiku tambua, alafu hapa hakuna majumba hapa kusema kwamba tunaweza kupata msaada, alizungumza vile Irene kwa sauti iliyokuwa imejaa uoga. Walikuwa wamesahau kabisa walichokuwa wanakifanya muda mfupi uliopita. Usijali, ondoa wasiwasi kabisa kuhusu mimi, alizungumza vile Eric ambaye hakutaka kuonekana dhaifu mbele ya mpenzi wake Irene ambaye leo katika maisha yake alikuwa ameingia kwenye ulimwengu wa kupeana naye mate. Irene akiwa ametulia tu ndani ya gari ambalo lilikuwa linaunguruma taratibu, akamwona Eric akiwa anashuka na kuzunguka upande wa pili wa gari, na sekunde chache baadaye akamsikia akiwa anaguna tu. Mungu wangu, alizungumza vile, kisha akamwona akiwa anarudi upande wake, yani upande ule ambao alikuwa amekaa mwanzo. Alisimama kwenye mlango wa gari huku akiwa ameinamisha tu kichwa chake chini. Vipi Eric, kuna kitu gani? Aliuliza vile Irene kwa mshtuko kweli kweli, lakini Eric alijibu kwa sauti ya upole iliyokuwa na masikitiko ndani yake, huku bado alikuwa ameinamisha tu kichwa chake chini. Itakuwa vizuri kama ukishuka. Hapo Irene akastuka kidogo mara baada ya Eric kumwambia vile. Eric, suniambie tu kuna kitu gani? Alizungumza vile Irene kwa sauti iliyojaa wasiwasi kweli kweli.
Hata sijui nikwambie kitu gani, lakini ni Margaret. Shuka umsaidie, alizungumza vile Eric kwa sauti ya upole kweli kweli. Margaret? Unamaanisha ni Margaret wetu? Kwani unashindwa kumsaidia? Kwani anafanya kitu gani hapa? Alizungumza vile Irene huku akiwa anafungua mlango na kutaka kushuka. Angalia sasa utamkanyaga, alizungumza vile Eric akiwa anapaza sauti ya tahadhari na kumfanya Irene asishushe mguu chini. Alianza kutazama vizuri pale chini. Ni kweli kabisa kwamba ilibakia kidogo tu amkanyage Margaret aliyekuwa amelala chini, na huku kigauni chake kilikuwa kimepanda juu na kuacha sehemu zake za siri wazi kabisa. Irene wakati anashuka alikutana na harufu kali sana ya kinyesi cha binadamu. Jamani Margaret, ndugu yangu, umekutwa na kitu gani huko porini? Alizungumza vile Irene kwa sauti ya masikitiko iliyojaa machungu kweli kweli. Naomba nisaidie dada, alisikika vile Margaret akiwa anazungumza kwa sauti ya uchovu iliyoambatana na kilio cha chini chini tu. Kimekukuta kitu gani Margaret lakini? Aliuliza vile Irene huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari kwa uangalifu mkubwa kusudi asimkanyage binamu yake ambaye alishindwa kueleza kilichomtokea. Irene kwa kutumia tochi ya simu yake akamkagua binamu yake Margaret ambaye mwanzo alizania kwamba inawezekana amezidiwa na pombe tu, lakini pia aligundua kwamba uso wa ndugu yake ulikuwa umetapakaa mbegu za kiume na pia alikuwa ameingiliwa kinyume na maumbile kabisa na kuchafuka kwa kinyesi chake yeye mwenyewe. Eric, naomba nisaidie mkoba wangu kwenye siti ya nyuma, alizungumza pale Irene akiwa anamweleza Eric ambaye alikuwa upande wa pili wa gari. Eric alifungua mlango wa nyuma wa upande wake na kutoa mkoba wa Irene, kisha alisogea mpaka usawa wa boneti ya gari na kunyosha mkono kumpatia Irene mkoba. Alishindwa kuzunguka kabisa upande ambao alikuwa amelala Margaret. Ina maana Eric huwezi kabisa kuona mtu akiwa katika hali kama hii? Aliuliza vile Irene huku akiwa anasogea kushika mkoba wake kwa Eric. Eric aliishia kucheka kidogo. Irene alitoa kitenge kimoja kutoka kwenye mkoba na kumpatia Eric mkoba. Eric akaurudisha ndani ya gari mkoba ule. Eric, njoo basi umpakize kwenye gari, alizungumza vile Irene akiwa ameshamviringisha Margaret kitenge kisafi, na huko Margaret alikuwa anasikia kila kitu na alikuwa ameshagundua kwamba kumbe Irene alikuwa na Eric. Ina maana kwamba wamekutana tena njiani, ama huu muda wote walikuwa wote? Aliwaza vile Margaret huku akiwa anahisi kitu kama chuki ya wivu ikimkaba moyoni mwake, na wakati ule ule akamwona Eric akiwa anakuja na kisha kumnyanyua. Angalia sasa usije ukachafuka na wewe, alizungumza vile Irene kwa tahadhari, na huku alikuwa anafungua mlango wa siti za nyuma. Eric alimpakiza Margaret sehemu ile, alimlaza kabisa kwenye siti ile ya nyuma. Mara baada ya pale waliingia kwenye gari ambalo lilikuwa limeshatawaliwa na harufu mbaya ya kinyesi. Licha ya kushusha vioo na kupuliza pafyumu, lakini bado harufu ile mbaya ya Margaret ilikuwa nasikika kwa mbali. Hawakuwa na jinsi. Walianza safari yao na huko Margaret alikuwa anachakulia kilio cha chini chini kutokana na kuwatafakari wawili hawa ambao hakujua kabisa pale walikuwa wamesimamisha gari kufanya kitu gani. Irene sasa inabidi umuingize ndani kwa siri kusudi baba na mama wasimuone katika hali kama hii, alizungumza vile Eric kwa sauti ya upole, na hapo Margaret alihisi chembe chembe za upendo na huruma moyoni mwa Eric. Wala usijali baba, lakini nashukuru sana kwa kampani yako, nimefurahia sana leo, alizungumza vile Irene na kumfanya Margaret apate jibu la swali lake. Ina maana kwamba hawa wawili wamekuwa marafiki kiasi cha kubebana hadi kwenda kwenye sherehe ya ubatizo. Alikuwa anawaza vile Margaret ambaye sasa alikuwa ameshasahau kabisa kilichomtokea. Unishinde mimi mwenzako, nilikuwa natamani hata sherehe isiishe kabisa, alizungumza vile Eric, na wote walicheka kicheko laini hivi. Lakini pole kwa yote yaliyotokea. Naona umekatishwa mudi yako, lakini nashukuru sana kwa kunisaidia, maana bila wewe ningekuwa nimeshaondoka na kumwacha Margaret pale pale, alizungumza vile Irene kwa sauti ya upole iliyojaa hisia za wazi kabisa za mapenzi kwa Eric. Mara baada ya Irene kuzungumza vile, walishika tena kivivu bila kujua kwamba maongezi yale licha ya kumshangaza Margaret ambaye hakutegemea kabisa Irene kuonyesha dalili za wazi kwamba na mapenzi na Eric, lakini pia alikuwa anaumia sana katika moyo wake. Haupaswi kabisa kunishukuru kwa sababu pale ambapo mimi nimesimama kuona kwa nimesimama pia na upande wako, na ukisimama wewe unasimama na kwenye upande wangu vile vile, alizungumza vile Eric. Na wakati ule gari lilikuwa linakata kona kuingia kwenye barabara ya vumbi ya mtaani kwao, yani kule katika maeneo ya madukani. Eric, nakupenda sana. Kuna maneno ya busara sana Eric. Najisikia raha sana hata unapozungumza na watu wazima.
Kweli wewe ni mfalme wangu, alizungumza vile Irene kwa sauti tulivu iliyokuwa na hisia kali sana za mapenzi. Ina maana kwamba huyu aliona kwamba mimi simfai, akaamua kumfuata dada Irene, alizungumza vile Margaret huku kitu kama donge la wivu likiwa limemkaa shingoni mwake tu. Safari iliendelea. Irene alikuwa anaendesha gari kama vile hakutaka kabisa wafike nyumbani mapema, maana alikuwa anaendesha taratibu sana. Ungesema kwamba ndani ya gari labda kulikuwa na maharusi, hauwezi kuamini kabisa. Japo kulikuwa na harufu mbaya kutoka kwa Margaret kule ndani ya gari, lakini ni kama hawakujali kabisa harufu ile. Wao walikuwa wanaendelea tu kupeana maneno matamu ya wapenzi wapya kama ambavyo Irene alikuwa anazungumza wakati anakata kona kuingia nyumbani kwao. Najikuta nimeichukia gari ghafla yani. Beni natamani hata bora hata tungekuwa kwa mguu, bado tungekuwa njiani tunapiga story tu. Wakati ule Margaret alikuwa anatamani gari ifike mapema tu kwa sababu alikuwa anahisi kwamba wawili hawa walikuwa wanamfanyia makusudi. Gari ikasimama mbele ya nyumba ya dokta na Eric akashuka. Yo Eric, basi mwambie mama nitakuja kuchukua bagi ya kesho asubuhi kabla sijaenda kazini, alizungumza vile Irene wakati Eric alikuwa anataka kuondoka. Basi poa, ukiweza nisitue nikuletee, alizungumza vile Eric na watu walicheka kidogo na Eric aliondoka zake, na huku kichwani mwake alikuwa na utafakari tu upendo wa Irene. Alikuwa anavuta picha jinsi walivyokuwa wamepeana mate kule barabarani. Mara baada ya kuona Eric ameshaondoka tayari, Irene akamgeukia Margaret aliyekuwa amekaa siti ya nyuma amejiviringisha kitenge tu. Kwa hivyo Margaret, ina maana kwamba umebakwa ama uliingiliwa kwa hiari yako mwenyewe? Aliuliza vile Irene kwa sauti ya chini iliyojaa huruma na uchungu juu ya hali ambayo alikuwa amemkuta nayo binamu yake Margaret, ambaye hakuweza kujibu chochote zaidi ya kutulia kimya tu. Sasa baba na mama wakikuona hata sijui itakuwaje, alizungumza vile Irene na kisha kuliondoa gari na kuliingiza kwenye banda ambalo huwa wanalaza magari. Na sasa kulikuwa na magari mawili yale ya Dr. Simon. Subiri kwanza basi nikaone jinsi utakavyopita pale sebuleni. Usishuke kwenye gari, alizungumza vile Irene mara baada ya kusimamisha gari na kushuka, na kisha aliondoka kuingia ndani ambako alifunguliwa mlango na dada wa kazi ambaye huyu alimuuliza kuhusu wazazi wake, akaambiwa kwamba walikuwa chumbani kwao tu muda ule. Daya, njoo sasa haraka unisaidie, alizungumza vile Irene kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anamshika dada wa kazi na kumwongoza kuelekea kwenye gari tu. Huko nako Eric alifika nyumbani kwao na ilikuwa imeshatimia saa 4 kasoro za usiku, lakini alishangaa sana kuona kuna dalili za wazi kabisa kwamba mama yake alikuwa bado hajalala. Hata alipougusa mlango na kujaribu kufungua, mlango ulifunguka tu. Eric akiwa mwenye furaha na hamu ya kumpatia matokeo ya safari yake na Irene, lengo likiwa ni kumweleza jinsi alivyokuwa amepokelewa na jinsi Irene alivyokuwa amezipokea zile bangili. Lakini Eric alipoingia ndani alimkuta mama yake akiwa na wageni wawili. Mmoja alikuwa ni bibi mtu mzima ambaye huyu alikuwa amelala kwenye kochi kubwa la watu wawili, na mmoja alikuwa ni mama mtu mzima naye ni kama alikuwa anakimbilia kwenye uzee hivi. Kilichomshtua ni ukimya wa mama yake na macho ya wawili hawa ni kama kuna kikao kilikuwa kinaendelea hivi, ama pengine kuna kikao kilikuwa kimetoka kuisha muda si mrefu, lakini kikao kile alikuwa anahisi kwamba kilikuwa kinamhusu mama yake. Kiufupi ni kwamba wageni hawa hawakuwa ni wageni kabisa machoni mwake. Alikuwa anawafahamu vizuri sana Eric. Shikamoo bibi, alisalimia vile Eric huku akiwa anasogea kwa yule bibi aliyelala kwenye kochi na kumpatia mkono, lakini yule bibi aligeuka upande wa pili pasipo kuitikia wala kupokea mkono ule. Ulikuwa wapi mpaka usiku kama huu? Aliuliza vile yule mama mtu mzima. Eric alimtazama mama yake kwa mshangao kweli kweli. Mama, kwani hujamwambia mama mkubwa kwamba mimi nilikuwa wapi? Aliuliza vile Eric huku akiwa anamtazama mama yake aliyekuwa ameinamisha kichwa chini tu. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekosa amani kabisa moyoni mwake. Hakujibu kitu zaidi ya kutulia akiwa anatazama chini tu. Alikuwa ni mpole kama alikuwa amemwagiwa maji. Mama yako hajatuambia kwani mlikuwa wote? Unaona sasa Tausi hutaki kumlea vizuri huyo mtoto eh? Unamdekeza sana, si ndio? Safari hii aliuliza vile yule bibi kwa sauti iliyojaa hasira kweli kweli. Alikuwa anamalizia na kikohozi kikavu hivi. Kikohozi hicho kilidumu kwa sekunde kadhaa. Shangazi, tulia kwanza. Dapati anazungumza naye. Alizungumza vile mama Eric huku akiwa anainuka na kwenda kumsaidia bibi huyo aliyemuita shangazi kwa kumkalisha kidogo, na hiyo ndio ikawa ni nafuu yake sasa. Unaona sasa we mzurulaji unavyomkalisha mama yangu eh? Alizungumza vile yule mama ambaye ndiye Pati ama Patricia mwenyewe kwa sauti iliyojaa hasira kweli kweli.
Lakini Dabati, nilishasema kwamba mtoto aliaga kwamba anaenda kwenye ubatizo. Tatizo nini sasa? Aliuliza vile mama Eric kwa sauti tulivu lakini iliyokuwa imejaa msisitizo hivi. Unaona sasa ulivyo mtu wa ajabu Tausi. Eti mtoto aliaga, ana utoto gani? Mwenzie John mpaka sasa ameshaoa na ana watoto wawili. Na huyu bado namkalisha hapa kwako na mlealea kama mayai tu. Alizungumza vile Patricia au mama John, na hapo hapo shangazi aliyekuwa bado tu ameshikiliwa na mama Bagia akadakia. Ni ubishi wake tu huyo. Tulisema kwamba mlete kijijini tuishi naye. Yeye alikataa. Mwana asingekuwa hivi kabisa. Yaani umri wote huu bado anaendelea kukaa kwa mama yake. Aibu gani hii? Alizungumza vile bibi, na hapo Eric alishangaa kidogo na kugundua kwamba hata kikao ambacho alikuwa amekuta kimeisha kilikuwa kinamhusu yeye. Hebu ona alivyovaa shingoni mwake. Ameshakuwa muhuni huyu mtoto tayari. Alizungumza vile mama mtu mzima na kumfanya Eric amtazame mama yake, na kwa alikuwa anashika kidani chake kilichokuwa kinaning'inia tu shingoni mwake. Hicho alichovaa kina maana kubwa sana katika maisha yangu na yake pia. Bali napatia babake siku ya mwisho kumuona. Alizungumza vile mama yake na Eric kwa sauti tulivu na ya upole. Hapo mama John yani Patricia akamtazama mama yake, yani shangazi yake Tausi ambaye alikuwa ameshikiliwa na mama Eric ambaye naye alikuwa anamtazama tu mwanae Patricia, ni kama alimminyia kijicho hivi pamoja na mdomo. Baba yake yupi? Huyo muhuni ambaye alikukimbia ukiwa na ujauzito bado namkumbuka mpaka leo? Aliuliza vile Patricia ambaye maisha yake ya kule kijijini yalikuwa amemfanya aonekane ni mzee. Eric ambaye maneno hayo yalimchoma sana katika moyo wake, alimtazama mama yake kuona kwamba alikuwa amepokeaje maneno kama hayo ya mama yake mkubwa. Akamwona mama yake akiwa amekunja uso kwa hasira na machungu kuliko ile. Dabati kijana hajawahi kabisa kuwa muhuni. Mimi na imani kwamba alirudi kunitafuta, na ni sababu sikuwepo sehemu aliyokuwa amezania kwamba atanikuta, ndio maana mpaka leo sijamuona. Lakini huko aliko naamini kwamba ananikumbuka sana mimi na anamkumbuka sana mwanae kama yuko hai. Ipo siku atakuja tu kwetu. Alizungumza vile mama Eric yani Tausi kwa sauti ya machungu iliyokaribia kuangua kilio hivi. Akamlaza bibi yake kwenye kochi na kisha kainuka na kuondoka zake kuelekea chumbani kwake. Tausi, unamaanisha kwamba sisi tuliwahi kumuona huyo mwanaume wako, si ndio? Aliuliza vile Patricia kwa sauti ya hasira, lakini Tausi ambaye alishaingia chumbani hakujibu kitu. Eric alibaki tu amesimama kama sanamu asijue kabisa la kufanya. Alimsikia yule bibi ambaye ni shangazi akiwa analalamika tu. Yaani Tausi amekuwa ni mtoto mbaya sana. Nitaenda kumwambia kaka kabisa. Yaani mimi nimekuja huku kujiuguza, yeye anatuongelea mambo ya ajabu tu. Alizungumza vile bibi huku akiwa anajitahidi sana kujiinua kutoka kwenye kochi ambalo alikuwa amelalia, na huku alikuwa anakohoa mfululizo tu. Basi mama, nawe punguza hasira, alizungumza vile Patricia huku akiwa anamsogelea mama yake na kumfanya kama alivyokuwa amemfanya Tausi. Eric alisimama pale kwa dakika kadhaa. Alikuwa anatafakari hili na lile tu mpaka alipostuliwa na mlio wa SMS kutoka kwenye simu yake. Alitoa simu ile na kisha kuitazama ile kwa inatoka kwa wapekee. Alifungua message ile na kisha kuisoma. Kipenzi mfalme wangu, umeshaoga? Eric hakujibu kwanza ule ujumbe, lakini alimtazama bibi ambaye alikuwa anasaidiwa kuinuka na mwanae Patricia, na kisha alimtazama Patricia, yani mama yake mkubwa. Mama mkubwa, mimi naona kwamba sio vyema kabisa kugombana mbele ya bibi. Bibi anaonekana anaumwa sana na wagonjwa hawapaswi kabisa kuongelewa kwa ukali, alizungumza vile Eric, lakini Patricia yani mama yake mkubwa hakujibu kitu. Zaidi tu aliendelea kumwinua mgonjwa kusudi waingie kwenye chumba ambacho alikuwa anatakiwa kulala. Eric akaitambua hasira ya mama yake mkubwa, akamsogelea bibi yake pale kwenye kochi na kisha kumnyanyua juu juu, na kisha alimpeleka chumbani huko Patricia pamoja na mama yake aliyokuwa amebebwa walikuwa wanashangaa kile ambacho alikuwa anakifanya Eric, kwa sababu kutoka kule kijijini Lewela hakuna ambaye aliyewahi kumsaidia bibi huyo kwa kiwango cha kubeba. Eric alipomfikisha bibi huyo chumbani akamlaza kitandani. Usiku mwema bibi, alizungumza vile Eric kwa sauti tulivu na ukuso wake ulikuwa wenye tabasamu, na kisha hakusubiri bibi aseme nini. Aliondoka zake akiwa anapishana na mama yake mkubwa pale sebuleni. Mama mkubwa, usiku mwema, alizungumza vile Eric, huko Patricia alikuwa anashindwa hata kujibu. Alikuwa amebakia tu anamkodolea macho Eric, na tena ni macho ya mshangao. Mara baada ya kuingia chumbani kwake, kitu cha kwanza Eric alijibu ile message kutoka kwa wapekee ambaye ni Irene, na kisha alivua nguo na kuingia bafuni kuoga. Alifanya haraka huku akiwa anategemea SMS ambayo angehitaji kuijibu kwa haraka pia.
Pembezoni mwa mtaa wa Majengo ndani ya jumba la kifahari la kijana Jafari, alionekana Jafari mwenyewe akiwa na akina Kadoda wamezunguka meza tu ambayo hii ilikuwa na chupa 10 kubwa za pombe kali zilikuwa zinashambuliwa na vijana hawa, na huku Kizito na kijana mwingine aliyekuwa anafahamika kwa jina la Jobu, yani Ayubu, walikuwa wanapakia mzigo wa risasi kwenye magazini tu. Kuda deki, na huwezi kunishinda, lazima nikupoteze tu, alipiga kelele vile Jafari aliyokuwa amelewa sana muda ule. Ukweli licha kwamba alikuwa amelewa sana kijana Jafari ambaye ni kijana maarufu na tajiri hapa mjini Songea, alionekana kuchukizwa sana na kitendo cha kushindwa kuzungumza na Irene kwa mara nyingine tena, na huku akiwa anamkuta kijana masikini ambaye mara kadhaa alikuwa anamkuta anaomba kupunguziwa bei ya vifaa vya michezo dukani kwake, na huku akiwa anamshuhudia mara nyingi akiwa anaenda kuuza mboga soko kuu, eti akiingia na kupokelewa kwa heshima kuliko hata yeye, na tena mbele ya mwanamke ambaye sasa amekosa hata nafasi ya kusalimiana naye. Kado tukimaliza hii kazi kuna kazi nyingine, alizungumza vile Jafari, na huku alikuwa anainua grasi ya pombe kali na kuiweka mdomoni. Alipiga funda moja kubwa na kulimeza lote, na huku alikuwa anafumba macho kwa machungu ya ukali wa pombe ile. Ni kazi gani tena hiyo bosi? Aliuliza vile Kadoda kwa hamasa ya hali ya juu sana, na huku alikuwa anamtazama Jafari ambaye alikuwa ameshikilia kifua na alikuwa anasikilizia jinsi pombe kali ilivyokuwa inashuka kwenye kifua chake tu. Ni kazi ya kuchukua roho ya mtu ambaye ananinyima furaha mimi, alizungumza vile Jafari katika hali ya ulevi wa kupindukia hivi. Ni yupi huyo kaka? Nipe kazi mara moja mimi nimalize, alizungumza vile Kadoda kwa shauku kweli kweli. Nitakuonyesha tu, ni mpumbavu mmoja hivi, sijui ni mwanga yule jamaa yule. Yana namchukua mtoto mzuri kinyama, alafu demu hataki hata kuzungumza na mimi, alizungumza vile Jafari kwa sauti iliyokuwa na machungu ya kilevi, na huku alikuwa anainua grasi ile tena, na alibugia funda jingine alilolemeza kwa mkupo wa ghafla, kisha alishusha grasi huku akiwa amefumba macho kusikilizia ukali wa pombe ile tu. Bosi, usiwe na wasiwasi kabisa, hiyo ni kazi ndogo kabisa, ni kama kukamata kuku wa kisasa tu, alijitapa vile Kadoda, na huku alikuwa anasitisha kupakia risasi kwenye magazini. Aliinua grasi yake mpaka mdomoni na kupiga funda moja kama vile alikuwa anakunywa maji ya masoda hivi, maana kuonyesha ishara yoyote kama pombe ile ilikuwa ni chungu kama ambavyo alikuwa ameonyesha Jafari. Okay jamani, sasa naomba hii kazi iwe ni nzuri na ifanyike kwa akili, usionyeshe sura wala usiache ushahidi, alizungumza vile Jafari, japo kile kilevi kilikuwa kimeshaanza kumpanda kichwani, lakini bado alikuwa makini kweli kweli. Kwa hilo bosi, usio na wasiwasi kabisa, nadhani hiyo saa 8 wewe utusubiri tu hapa hapa, alizungumza vile Kadoda, na huku alikuwa anaendelea tu kupakia risasi pamoja na Jobu. Wengine walikuwa wanaendelea kunywa pombe muda wote, Jafari akiwa anamlalamikia tu Eric. Irene ambaye alikuwa ameshafanikiwa kumwingiza Margaret chumbani kwake akiwa anasaidiana na dada wa kazi ambaye alipewa kazi ya kuhakikisha Margaret alikuwa anaoga, na huku Irene huyu alikuwa anaenda kwenye mlango wa chumba cha wazazi wake na kugonga. Nani Irene? Aliuliza vile mama dokta akiwa ndani ya chumba chake tu. Ndio mama, nimesharudi, alizungumza vile Irene ikiwa ni kuwajulisha wazazi wake kwamba alikuwa amesharudi tayari nyumbani. Hujakutana na Margaret huko kweli? Aliuliza vile tena mama dokta. Nimekutana naye, alijibu vile Irene akiwa anaombea mama yake asije kupata wazo la kwenda kumtazama Margaret. Dokta, lakini umechelewa sana Irene, ama sherehe ilikuwa ni nzuri? Alizungumza yule mama Irene huku akiwa anashika mwenyewe na kuchukulia utani. Tatizo ni kwamba walikuwa wanamwamini sana binti huyo. Ilikuwa ni nzuri sana mama, na tumepokelewa vizuri sana, alisifia vile Irene akiwa amesimama nje ya mlango wa chumba cha wazazi wake tu. Sawa bwana, mimi nilizani utakuwa umetekwa na mkwe nini, nikasema kwamba mwanangu atakuwa ameshamkosa mtoto wa mfalme tayari, alitania vile mama Irene, na wote walicheka kwa kumbukumbu ya maneno hayo ya zamani ambayo mama huyu alikuwa anapenda sana kumuhusia mwanaye kwamba ajitunze ili aje kuolewa na mtoto wa mfalme. Sawa mama, basi usiku mwema, alizungumza vile Irene, na mama yake alimtakia usiku mwema pia. Kisha Irene alielekea chumbani kwake kulala. Irene akiwa ni mtu mwenye tabasamu kubwa sana moyoni, alivua nguo zake na kisha kubakia kama alivyozaliwa, kisha akaingia bafuni, na kichwani mwake alikuwa anakumbuka jinsi walivyokuwa wamepeana ulimi na Eric, kumbukumbu ambayo ilifanya kutabasamu kila muda. Wakati mwingine alikuwa anayashika maziwa yake magumu na kujaribu kufanya kama Eric alivyokuwa anamfanyia, na huku alikuwa chini ya bomba la maji la mvua akiwa anamwagikiwa na maji hayo taratibu. Alikuwa anahisi kimsisimko fulani kutoka kwenye kifua mpaka kwenye kitumbua chake ambacho Alikipelekea mkono wake na kisha kujaribu kupitisha kidole kwenye tundu la kitumbua hicho, lakini alikutana na maumivu fulani ambayo yalimfanya aondoe haraka mkono wake na kusogeza kwenye kikunde. Atanifundisha yeye mwenyewe, alizungumza vile Irene kwa sauti iliyoanza kuchoka hivi, na huku alikuwa anaondoa mkono wake kutoka kwenye kikunde. Kwa ufupi, Irene alikuwa anajisikia kufanya mapenzi na mpenzi wake huyo Eric, na alipomaliza kuoga na kurudi chumbani kwake akajifuta maji, na kabla hajajipaka mafuta na kuvaa gauni la kulalia, alichukua simu yake na kisha kumtumia ujumbe Eric. Alikuwa anamuuliza kwamba bado alikuwa hajaoga. Ilichukua dakika kadhaa kujibiwa SMS ile. Leo hata siogi. Irene akashangaa sana, akajua pengine Eric alikuwa anatania. Akamtumia ujumbe mwingine wa kumuuliza, kwa nini hauogi jamani mfalme wangu? Na unataka nije nikuogeshe? Alipotuma SMS ile alisubiri kwa dakika kadhaa ndipo ilijibiwa, sitaki hata niondoe harufu yako malikia wangu ambayo umenipatia wakati ule umenikumbatia. Irene alicheka kwa nguvu mpaka nyumba nzima walisikia. Irene akaona kwamba SMS itachelewa, bora mpigie simu Eric kabisa. Alipiga simu kwa Eric ambayo haikuita sana, ilipokelewa. Vipi, umeishiwa SMS? Aliuliza vile Eric mara baada ya kupokea simu ile. Jamani Eric, kwani siruhusiwi hata kukupigia simu mpenzi? Aliuliza vile Irene kwa sauti ya kudeka hivi. Kama sio wewe malikia wangu, sasa ni nani anayeruhusiwa kupiga simu muda wowote? Alijibu vile Eric kwa sauti nzito iliyokuwa imetulia na kumfanya Irene acheke kivivu kwa raha za rohoni hivi. Yaani nakwambia ukiniona na nenepa usishangae kabisa Eric. Alizungumza vile Irene kwa sauti iliyokuwa imejawa na furaha hivi. Kwa nini tena unasema hivyo? Aliuliza vile Eric. Ni kwa sababu ya raha ambazo unanipatia. Yaani mpaka sasa najiona ni mpana kabisa. Wawili hawa walizungumza mengi sana usiku ule mpaka saa 6 za usiku walipoamua kuagana na kulala. Japo ilikuwa ni vigumu sana kupata usingizi kwa muda ule ule, lakini walipopitiwa na usingizi ilikuwa na usingizi mtamu kweli kweli. Waliochelewa kulala hawakuwa ni Irene na Eric peke yake usiku ule. Walikuwepo wengine pia ambao walikuwa wamechelewa kulala kutokana na sababu zao tu. Margaret alikuwa amechelewa kulala pia akiwa anawaza kuhusu mwonekano na maongezi ya Irene pamoja na Eric. Na Kubitausi alikuwa anawaza ujio wa shangazi yake na mwanae Patricia ambaye huyu alikuwa amemletea shangazi yake huyu kuja kutibiwa kutokana na kuugua kifua. Jamani, sijui atakaa kwa muda gani hawa watu. Alikuwa anawaza vile Tausi, yani mama yake na Eric, ambaye alikuwa anajua fika toka zamani kwamba shangazi yake pamoja na mwanae Patricia walikuwa hawajawahi kabisa kumpenda na walikuwa hawamchukuli kama ni binadamu mwenzao, licha kwamba alikuwa anajipendekeza kwa kuwapelekea vijinguo na vijizawadi mbalimbali, lakini ilikuwa ni kazi bure tu. Na ndio maana hata walivyoomba kwamba wakakae na Eric kule kijijini, Tausi alikataa kabisa. Alikuwa anajua kwamba wangemnyanyasa kama walivyokuwa na mnyanyasa yeye. Japo licha wao walikuwa wametambua kwamba ye Tausi alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumlea mtoto wake kuliko wao, lakini bado alikuwa anang'ang'ania kutaka kumlea Eric, kitu ambacho Tausi hakuweza kabisa kukubaliana nao hata mara moja. Ndani ya chumba cha wageni sasa ndio ilikuwa ni balaa. Patricia na shangazi yao hawakuwa wamelala muda ule. Yaani hili nalo limekuwa ni kama lichawi hivi. Eti unajua alishanitafuta na atakutafuta sana nakwambia, alizungumza vile shangazi aliyokuwa amelala sambamba na mwanae kwenye kitanda kimoja tu. Na tena ulikosea ile siku mama. Yule mkaka ungemwambia kwamba Tausi ameshakufa. Alizungumza vile Patricia na watu walicheka chini chini tu. Wewe kwani unadhani kwamba mfalme mzima atakubali kumuua huyu kikaragosi? Alijibu vile shangazi na watu walicheka sana. Muda wote walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini tu. Usiku huu ulikuwa na mambo mengi sana na kama tukianza kuelezea hatuwezi kabisa kuyamaliza. Tuangalie asubuhi sasa, ambapo kama kawaida wa kwanza kuamka alikuwa ni Eriki. Alifanya shughuli zake za bustani akiwa anamaliza na usafi, na huku aliyekuwa amefuata kuamka alikuwa ni mama yake ambaye huyu aliamka sambamba na bibi mtu mzima pamoja na mama mtu mzima ambao hawa walianza kujiandaa kuelekea hospitali. Na huko mama Eric alikuwa anaanza kukaanga bagia kwa ajili ya wateja wake ambao muda mfupi baadaye walianza kumiminika, na ndio muda ambao dokta alitoka na kutoa gari bandani na kisha akalisogeza mbele ya nyumba yake. Dakika 5 baadaye akaondoka shangazi yake na Tausi na Patricia mama mtu mzima. Nusu saa baadaye akatokea Irene akiwa ameshajiandaa na kutazama upande wake na Eric. Alimkuta Eric tayari alikuwa anamtazama. Walipungiana mikono huku akiwa anatabasamuliana tu.
Irene alikuwa anaonyesha alikuwa ameshikwa na aibu ya mwaka. Nadhani ilikuwa ni kwa lile denda la usiku lile, maana hata kwenda kuchukua bagia alikuwa amemtuma dada wa kazi tu. Dakika 10 mbele na yeye aliondoka zake kuelekea kazini. Ilikuwa ni mida ya saa 3 za asubuhi, mida ambayo Eric alikuwa sebuleni tu na mama yake wanajadili kuhusu hali iliyotokea jana usiku ya kukwaruzana na wageni. Lakini wakati ule ule wakasikia habari kwenye TV kwamba watu waliokuwa na hisia kwamba walikuwa ni majambazi walikuwa wamevunja na kuiba mali zote za asili ambazo zilikuwepo kwenye jengo la makumbusho la maonyesho ya tamaduni ya Mbogoland. Licha ya kuiba mali hizo ambazo bado thamani yake haijafahamika, na pia watu hao ambao walionekana wakiwa na silaha mkononi na walikuwa wameziba nyuso zao kwa soksi nyeusi, wamewapiga walinzi wawili waliokuwa wanalinda jumba hilo na kuwajeruhi vibaya sana sehemu mbalimbali za mwili wake. Ubalozi wa Mbogoland wenye makazi yake hapa mkoani unafanya jitihada za kuomba kibali cha kuleta wachunguzi kutoka nchi ya kwao ili kuhakikisha wanawapata wahusika wa tukio hilo. Alisikika msomaji wa habari ile kwenye TV ya taifa ambayo Eric pamoja na mama yake walikuwa wanatazama tu muda ule. Wakati Eric pamoja na mama yake wanaendelea tu kusikiliza habari ile, mara kaja dada wa kazi wa dokta na kisha kusalimia kwa mara ya pili tena, ukiachana na ile asubuhi aliyokuwa amekuja kuchukua bagia, kisha akaeleza shida yake iliyokuwa imemleta pale. Samahani mama Eric, nimetuma na dada Margaret nije nimwambie Eric kwamba namuita afanye haraka sana na msubiri pale nje. Alizungumza vile dada wa kazi kwa sauti fulani ya kujistukia hivi. Eric aligeuza shingo na kisha kuchungulia dirishani. Alikuwa anatazama kule kwa dokta. Ni kweli kabisa alimuona Margaret akiwa amekaa kwenye kiambaza kama vile alikuwa anaotea jua hivi, na kwa alikuwa amejiviringa nguo za vitenge mwili mzima. Eric aligeuza shingo na kisha kumtazama mama yake. Alimuona naye pia alikuwa anamtazama, kwa hivyo macho yao yalikutana. Mama Eric alitabasamu tu na kisha aliinuka na kuelekea chumbani kwake. Alikuwa anamwacha tu Eric aende huku akiwa anamsindikiza kwa macho, na huku Eric kichwani mwake alikuwa anajadili kwamba akubali wito ule ama akatae. Ile tu anapata wazo la kuuliza kwamba alikuwa anaitwa kitu gani. Akamwona dada wa kazi akiwa anapotelea mlangoni akiwa anaelekea upande wa kwao tu. Eric alichungulia tena dirishani, akamwona Margaret akiwa amekaa tu kwa kujikunyata mwenyewe. Alikuwa anatazama upande wa nyumbani kwao akina Eric ambako dada wa kazi ndio alikuwa anatokea muda ule. Na alipomfikia yule dada wa kazi akaonekana akiwa anamueleza Margaret jambo fulani, japo hakusikia alichokuwa anazungumza dada wa kazi, lakini Eric alihisi kwamba alikuwa anasema tayari nimeshamwambia. Na alipomaliza akaondoka zake kuingia ndani, na kisha Margaret alitulia pale pale akiwa anatazama upande ule nyumbani kwake na Eric ambaye alikuwa anamtazama kwa kupitia dirishani, na huku alikuwa anajiuliza kwamba aende ama aachane naye. Taarifa ya kuvamiwa na kuibiwa kwa mali ambazo zilisema kwamba zilikuwa ni za thamani kubwa sana za kwenye jumba la makumbusho ya watu wa Mbogoland zilisambaa kwa haraka sana na ikawa gumzo kubwa sana hapa mjini Songea. Wapelelezi wanne kutoka Mbogoland wameshashuka kwenye ndege na nimewaelekeza madereva wawalete hapa. Alizungumza vile mtu mmoja aliyevalia sare za jeshi la ulinzi ya watu wa farume za Mbogoland ambaye huyu alikuwa amesimama na balozi wa Mbogoland hapa nchini ambaye huyu alijiunga na wafanyakazi wa balozi yake na makumbusho. Walikuwa wamejaa pale tu pamoja na maafisa wa askari wa jeshi la polisi wa hapa Tanzania ambao hawa walikuwa wamezuiliwa kufanya chochote mpaka wapelelezi kutoka Mbogoland watakapowasili. Okay, basi hiyo nadhani itasaidia sana na kazi itaisha mapema tu, alizungumza vile balozi wa Mbogoland, na huku alikuwa anawatazama watu ambao walikuwepo katika eneo hilo ambao walikuwa ni watu wa asili ya Mbogoland na wale wa hapa Tanzania. Lakini kwa nini tumetangaza hili tukio na tunatumia gharama kubwa sana kulifanyia uchunguzi wa vitu hivi ambavyo havina maana kwetu kabisa? Aliuliza vile yule ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kijeshi kwa sauti ya chini sana, ambaye mabegani mwake kuna cheo ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la kanali, ambapo kwa hapa nchini anafanya kazi kama balozi wa kijeshi. Bila maana kwamba kupata nakala ya operation hii? Aliuliza vile balozi kwa sauti ya chini. Hapana, sijapata nakala yoyote ile, alijibu vile yule kanali kwa sauti ile ile ya chini. Hapo balozi alitazama pande zote za dunia. Alikuwa anatazama kama kuna watu walikuwa karibu yao. Alipolizika kwamba hakukuwa na mtu aliyekuwa anawafuatilia, alisogeza mdomo wake karibu na sikio la yule kanali. Tumehofia kwamba kama tukiacha bila kutangaza dunia nzima itatushangaa, kwa sababu hili swala halina siri kabisa, na kama tungeacha kuchunguza sisi wenyewe lazima wao wangetumia polisi wao kuchunguza.
ambapo angegundua kwamba vitu ambavyo vimeibiwa humo ndani vilitengenezwa kwa madini feki. Kwa hivyo hiyo ingepunguza kwa kiasi kikubwa sana watalii kuja kutalii hapa kwetu na ingetuondolea kabisa wateja wa mataifa mbalimbali. Hapo yule kanali akaonekana kuelewa vizuri jambo hilo. Mara baada ya kuwa wamelewa sana na kulala mida mibovu, wakina Jafari waliamka mida ya saa 5 huku wakiwa wanazimua pombe zao kwa kunywa pombe nyingine. Kiufupi ni kama walikuwa wanasherehekea ushindi na utajiri mkubwa waliokuwa wamejipatia kwa usiku mmoja tu. Kado katika watu ambao ninapaswa kuwashukuru hapa duniani basi ni wewe. Ina maana bila wewe hata wakina Job nisingewapata kabisa. Alizungumza vile Jafari, na huku alikuwa anaongoza kwenye chumba ambacho alienda kuweka mizigo na vitu ambavyo hivi vilikuwa vimetengenezwa kwa dhahabu pamoja na almasi, vilikuwa vinaonyesha zana na vifaa vya jadi vilivyowahi kutumiwa na wananchi wa Mbogoland miaka ya zamani. Na huku alikuwa anafuatiwa na wenzake sita waliokuwa wanaingia pia. Bwana bosi wetu mbona hizi show zitapigwa nyingi tu hizi? Alizungumza vile kwa kujitapa kadoda akiwa nyuma ya Jafari wanaingia kwenye chumba ambacho alikuwa mnaweka mali zile, mali ambazo Jafari alikuwa ameziona usiku wakati amelewa sana, na sasa alikuwa anataka kwenda kuzitazama vizuri muda ule. Wakaingia mle chumbani na kuzikuta zile zana za dhahabu zikiwa kwenye mifuko kadhaa, na huku Jafari alikuwa anaufuata mmoja na kisha kuingiza mkono, akaibuka na kitu kama kijishoka kidogo ambacho kilikuwa kinang'ara kwa rangi ya dhahabu, lakini alipokishika aligundua kwamba kulikuwa na utofauti fulani hivi. Akajaribu kung'ata kile kishoka na kufanikiwa kukwangua rangi ya juu ambayo hii ilikuwa ni rangi ya dhahabu. Hapo Jafari pamoja na wenzake walitumbua macho kwa walichokuwa wamekiona, maana waliweza kuona kwamba kile kishoka kilikuwa kimetengenezwa kwa kitu kama plastiki ngumu hivi. Jafari kwa hasira sana alipiga chini kwa nguvu kikavunjika vipande viwili pale pale. Kudadeki, yani hapa tumeumia, alizungumza vile Jafari kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anaingiza mkono kwenye mfuko mwingine na kuchukua kitu kingine chenye rangi ya dhahabu pia. Eriki akiwa anawaza kwamba aende kule kwa Margaret ama siende. Mara kamwona mamake akiwa anatoka chumbani kwake tu. Vipi, bado hujaenda kwa shemeji yako? Aliuliza vile mama Eric ambaye hakusubiria jibu. Alipitiliza moja kwa moja kuelekea jikoni. Hapo Eric akainuka na kutoka nje akiwa anaelekea kule kwa Dr. Simon, na huko macho yake alikuwa anamtazama Margaret ambaye huyu alikuwa amemkazia macho huku akiwa anatabasamu tu. Eric alishangaa kweli kweli, maana alitegemea Margaret asingetamani hata kumuona kwa aibu kutokana na jinsi walivyokuwa wamemkuta jana. Walikuwa wamemuona akiwa mtupu kabisa jana, huku akiwa amechafuka kwa kinyesi ambacho ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kulikuwa kuna jambo baya alikuwa amefanyiwa na sio jingine, bali lilikuwa ni kuingizwa dudu kwa njia ambazo sio sahihi kabisa. Mambo Eric, alisalimia vile Margaret kabla hata Eric hajasalimia. Poa tu Margaret, vipi unaendeleaje? Aliitikia vile Eric ambaye alikuja na kusimama mbele ya Margaret. Kwani unadhani mimi nina tatizo basi? Sema jana ni pombe tu zilinizidia. Alizungumza vile Margaret akiwa anaondoa kitu kichwani kwa Eric hivi. Kumbe zilikuwa ni pombe. Da, afadhali. Alizungumza vile Eric kwa sauti ilikuwa inaonyesha kwamba kweli alikuwa anamaanisha kwamba oh, kumbe zilikuwa ni pombe. Kwani ulizania kwamba ilikuwa ni kitu gani? Aliuliza vile Margaret kwa mshangao na mshtuko hivi. Mimi nilizania kwamba labda pengine ulikuwa unaumwa. Alizungumza vile Eric akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anazuga tu, lakini hakuwa anamaanisha vile, na ukweli alikuwa anajua kila kitu ambacho Margaret kilikuwa kimemkuta. Hapana bwana, ni pombe tu. Lakini Eric, wewe ni mtu mbaya sana wewe. Yaani umeshindwa atakuja kuniletea soda niondoe hangover wakati jana unajua kabisa nilikuwa nimelewa. Alafu nasema kwamba unanipenda. Alizungumza vile Margaret kwa sauti ya kujidekeza na kumfanya Eric ashangae, na kabla hajapata la kujibu Margaret akaongeza pale pale, Eti Eric, kweli unanipenda ama unanitania tu? Bini kweli mpaka nikuita ndo uje wakati zamani ulikuwa unakuja mwenyewe? Alizungumza vile Margaret kwa sauti ya kudeka kweli kweli mpaka Eric mwenyewe alishangaa. Maana ukimwona Margaret akiwa anazungumza vile, wajua kinachofuata pale ilikuwa ni kuombwa pesa tu. Kwani Margaret anayekupenda na yule ambaye anakutania huwa unamjuaje? Aliuliza pale Eric huku akiwa anacheka kidogo. Jamani Eric, ndo swali gani sasa hilo? Si unamjua tu kama mtu ana upendo wa kweli unamjua. Alijibu vile Margaret akiwa anajitahidi sana kuchangamka, maana bado hali yake ilikuwa sio nzuri. Hata pale alipokuwa amekaa alikuwa anahisi maumivu makubwa tu kwenye makalio yake. Kwa hivyo mimi nilikuwa nakutania, si ndio?
Aliuliza vile Eric kwa sauti tulivu na kutabasamu hivi, na hapo Margaret akajichekesha mwenyewe. Si ndio niambie sasa kama unanipenda kweli kweli ama ulikuwa unatania? Alizungumza vile Margaret na huku akiwa anamtazama Eric usoni na kufanya Eric acheke kicheko cha kuguna hivi. Au Eric ulitaka kwamba nikukubalie haraka haraka tu? Sungeniona mimi ni malaya jamani. Alizungumza vile tena Margaret kwa sauti fulani ya kujidekeza hivi, na wakati ule ule kuna ujumbe uliingia kwenye simu ya Eric. Sina maana hiyo Margaret, lakini kile ambacho mimi najua ni kwamba mapenzi huja taratibu kwa mtu, lakini huondoka haraka sana. Si unajua kama ndoto nzuri ambayo unaota usiku daima huwa haidumu usingizini kama ndoto za kutisha. Za kutisha zinadumu kuliko ndoto nzuri. Alizungumza vile Eric na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kutazama aliyekuwa amemtumia ujumbe alikuwa ni nani. Aligundua kwamba alikuwa ni Irene. Eric alitabasamu kidogo huku akiwa anafungua ujumbe ule na kisha kusoma, wakati Margaret alikuwa anazungumza tu. Jamani Eric, una maneno mazuri, alizungumza vile Margaret na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe, na huku Eric alikuwa anamaliza kusoma ujumbe ule ambao ulikuwa umeandikwa. Una roho mbaya sana mfalme wangu jamani. Yaani umekunywa chai peke yako bila hata kuniambia karibu. Alisoma vile SMS ile Eric na kisha alitabasamu na kumtazama Margaret ambaye alikuwa anadhania kwamba labda alikuwa anatabasamuliwa yeye. Mbona hayo ni maneno ya kawaida tu Margaret, alizungumza vile Eric na huku alikuwa anaandika SMS. Mbona sijanywa chai leo mpenzi? Yaani bado nimeshiba mate yako ya jana tu. Aliandika vile Eric message na kisha alituma kwenda kwa Irene. Wewe unaona kwamba ni maneno ya kawaida tu, lakini mwenzako anaona kwamba ni mazuri, alizungumza vile Margaret kwa sauti ile ile ya kujidekeza. Eric ambaye alijua kabisa kwamba lazima kuna kitu kitafuata kwa kujidekeza kule. Na wakati ule Eric akasikia ujumbe ulikuwa unaingia kwenye simu yake tena. Eric, si ulikuwa unataka nambari yangu ya simu au? Aliuliza vile Margaret, na wakati ule Eric alikuwa anafungua ujumbe kwenye simu yake ambao aliusoma kwanza kabla hajamjibu Margaret. Acha utani bwana, nitakunyima mimi siku nyingine. Ulikuwa na ujumbe kutoka kwa Irene. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Huu ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.